Kenya imekuwa ikiagiza chakula kingi sana kutoka nje kama vile cereals, mafuta na mambo mengine. Pesa ile tumekuwa tukitumia Kenya ni kama bilioni 620 kwa kuagiza chakula kutoka nje. Sasa sisi kama wizara na uongozi wa rais wetu, unajua kilimo iko mstari mbele ya kuweza kubadilisha mambo ya kiuchumi. Kama umetufuatilia vizuri, ndio tunataka bajeti iongezewe, lakini ile bajeti tunataka iongezewe ni iweke kwa ile mipango inaweza kumsaidia mkulima kuweza kuzalisha chakula. And that's why the main idea about our subsidy programs are programs that support production and not consumption. So ukiangalia ile product, ile fertilizer subsidy program tumekuwa nayo ambayo tumekuwa tukipeana fertilizer kwa wakulima, imetuwezesha sisi wenyewe kuzalisha chakula mpaka sasa. Miaka ya kama 5, 4 iliyopita, kiwango cha mahindi ambacho kimekuwa kikizalishwa katika Kenya ni gunia milioni 32. Mwaka huu mmoja tumekuwa na support ya fertilizer kwa wakulima, tumeweza kufikisha gunia milioni 61 in one.